Furaha ya kila mwanamke au familia kwa ujumla ni kupata mtoto, lakini kupata mtoto ni baraka kutoka kwa Mungu, na unaweza ukabarikiwa kupata mtoto lakini ukakabiliwa na mitihani mbalimbali katika suala la malezi. Farida Bilali ni mama mzazi wa mtoto Zulekha Chande mwenye umri wa miaka 4 ambaye anasumbuliwa na matatizo ya macho, huku wakati mwingine humsababisha kulia usiku kucha.
Mtoto wangu tatizo lake kubwa lilikuwa ni macho aone. Nikamtibia hospitali ya macho Ndanda, baadaye nikampeleka Msasani. Akatibiwa, sasa hivi jicho moja linaona, moja alioni. Badala ya hapo nikaelekezwa na madaktari tatizo linaelekea kichwani, nikamfikisha Muhimbili. Muhimbili akafanywa kipimo cha CT scan, MRI na EEG. Ila kutoka amfanyia vipimo hivyo, mwafaka zaidi ya tatizo lake bado sijalijua ni nini, kwa sababu bado linaendelea. Tatizo lake kubwa ndio kampelekea huko, analia usiku, anatumia muda wa masaa 6 5, afa anajipigiza kichwa, anajikaba shingo.
Kwa mujibu wa mama yake, tayari amejitahidi kuchukua hatua za kufika katika hospitali ya macho CCBRT Msasani jijini Dar es Salaam na kufanikisha jicho moja kuona, lakini baada ya muda tatizo lilizidi kwa namna tofauti na kumlazimu mama mzazi huyo kufika hospitali ya taifa Muhimbili na kufanya vipimo.
Walichokaniambia pale kuwa kompyuta zao hazifanyi kazi na kipimo ambavyo vipimo vyake viko kwenye CD ambavyo havijaweza kusoma mpaka hivi sasa. Ila nilivyompeleka Nachingwea, kuna madaktari walikuja wa Moi, wakaniambia ni tatizo la mtoto baada ya kuwapa ile CD linahitaji kwenda nje.
Pamoja na juhudi kubwa za kufanikiwa kupata vipimo vya mtoto huyo, lakini mpaka sasa hali bado tete kwenye ufuatiliaji wa majibu.
Ila mimi imani yangu kubwa, ingekuwa anapata matibabu kwa wakati, na hili tatizo lingeishia hapa hapa Tanzania lingeishia. Ila kwa kuwa matibabu hapati kwa wakati, anapata kama mwaka jana, mwaka mzima hajaenda, toka Januari mpaka hivi sasa hajawahi kwenda hospitali ya macho wala Muhimbili hajafika. Kwa hiyo sijui mpaka sasa hivi matatizo yake yanaishia wapi. Sina pesa sasa kumrudisha hospitalini.
Mama wa Zulekha anatamani mwanawe aweze kupona na kuwa kama watoto wengine ili aweze kucheza na wenzake pamoja, lakini uwezo wa matibabu ndio kikwazo kwake. Waswahili husema kutoa ni moyo, sio tajiri. Unaweza msaidia Mama Zulekha kwa chochote ulichojaliwa kupitia namba 0786758703.